Amani, mapendo na matumaini popote ulipo mtazamaji, karibu sana katika tafakari hii juu ya maamkio ya mama yetu Bikira Maria, ambapo kanisa siku ya 31 ya mwezi wa tano, mama kanisa anaadhimisha na kusherekea sikukuu ya maamkio ya mama yetu Bikira Maria, ambapo mama yetu Bikira Maria anakwenda kumtembelea ndugu yake Elizabeth katika mji wa Yudea. Karibu sana tutafakari na tupate yale yaliyofumbatwa naye Padre Deodatus Katunzi Kagashe, mkurugenzi wa matangazo Radio Mbiu Sauti ya Faraja kutoka mkoani Kagera. Ninayekukaribisha kwa niaba yake Padre Deodatus Katunzi, mimi ni Patrick Pascal Tibanga. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika tafakari juu ya maamkio ya mama yetu Bikira Maria, ambapo mama kanisa anasherehekea siku hii tarehe 31. Na tunapoanza tafakari yetu, karibu utufungulie tafakari hii kwa sala, kisha utuwasilishie yale yote ambayo umetuandalia.
Tuanze kweli kwa sala tunapoadhimisha sikukuu ya maamkio ya mama yetu Bikira Maria. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. E Mungu Mwenyezi, uliyekubali kwa nafsi ya Kristo Bwana kuja kwetu, Kristo amesafiri kuja kwetu kati ya watu, tunapoadhimisha siku ya mama yetu Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeth, na sisi tuonje furaha ya kutoka kuyagusa maisha ya watu kwa njia mbalimbali. Katika nafasi hii, kwa kupitia kuiwezesha Radio Maria Tanzania na washirika wake kwenda na yeye kutoka kuyagusa maisha ya wengine kwa kuleta faraja ya neno la Mungu, mafundisho na tafakari mbalimbali za nyimbo na mafundisho ya kijamii. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana mtangazaji wetu Patrick Pascal Tibanga, nawe mtazamaji na mfuatiliaji Mama Kanisa, kama ambavyo mtangazaji amekugusia tayari, tarehe 31 ya mwezi wa tano tunapokamilisha au tunapofunga mwezi wa Mama Maria, anaadhimisha siku kuu ya maamkio ya mama yetu Bikira Maria, ambapo Maria alifunga safari kwenda kumtembelea jamaa yake Elizabeth katika nchi ya milima milima ya Yudea. Safari hii ya kimisionari inatukumbusha, yani siku ule upendo wa Mungu unapodhihirika wazi. Katika mantiki hii, hii ni siku ya kujifunza mambo kadhaa katika imani yetu, lakini hata katika maisha ya kila siku. Mama Maria anapokwenda kumwamkia Elizabeth, basi anapeleka mambo kadha wa kadha. Lakini tuking'amua yale aliyosemwa na Mtakatifu Gaspar de Buffalo kwamba tufanye mambo mengi mazuri, tena tufanye kwa haraka. Mama Maria naye alikwenda kwa haraka kupeleka hilo analoliita tunu, upendo kwa familia ya Zakaria na Elizabeth. Yesu ambaye yuko sasa tumboni mwa Bikira Maria anakuwa sababu ya furaha katika familia hiyo ambayo Mama Maria anakwenda kuitembelea. Katika hali hii ya kutaka kupeleka habari njema tena kwa haraka, Mama Maria anatupa mfano mwingine ambao Mtakatifu Teresia mtoto Yesu anaugusia kwamba ili kuweza kufikia hiyo azma ya kukua katika maisha kila siku, basi ni kutenda mambo madogo madogo ya kila siku tukisukuma na upendo mkubwa. Mama Maria alisukuma na upendo kwenda kujali, kwenda kuthibitisha kile ambacho malaika alimweleza. Mtakatifu Baba Mtakatifu Papa Yohane Paulo, Papa Benedikto wa 16 analieleza jambo hili katika sikukuu ya Maamkio Kuwa ni siku ya kutambua unyenyekevu wa Mama Maria na utayari wake wa kukubali kutumiwa na Mwenyezi Mungu kadiri anavyopenda. Hivyo na sisi tunaalikwa kwa njia hiyo kukubali kutumika na Mwenyezi Mungu. Maamkio ya Mama Bikira Maria yanaadhimishwa mwishoni mwa mwezi wa Bikira Maria kutuonesha na kutukumbusha kwamba hata sisi imetupasa kukamilisha yote tukifungamana na Mama Bikira Maria ambaye tangu mwanzo amekubali kushiriki kazi hii ya ukombozi wa mwanadamu. Maamkio ya Mama Bikira Maria tunaziita ni mbio za kimisionari. Patrick, mbio za kimisionari.
Naam. Hakika ni mbio zisizochosha.
Mama Maria hazichoshi.
Naam.
Mama Maria anafanya safari ya kimisionari. Tunapoadhimisha siku hii, basi tunakumbuka na kutangaza rasmi ule umisionari ambao Mama Maria aliutekeleza. Anafanya kazi hii ya kumtangaza Kristo na kumpeleka kwa watu. Katika hali hii na nafasi hii, familia ya Zakaria na Elizabeti wanapata jambo jingine kabisa. Ndiyo maana tunaposoma maandiko matakatifu anasema, mara tu niliposikia sauti ya maamkio, sauti ya kuamkia kwako, kitoto kichanga kiiruka kwa furaha tumboni mwangu. Mpendwa, katika safari ya kimisionari tunakumbushwa na Mama Maria anaitikia mwaliko ambao Kristo anatutuma kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Tunasoma kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 28 aya 19 na aya 20a. Tunaalikwa kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili, na kwa njia hii mazingira yetu wakati fulani hayawezi kuturuhusu kusafiri kutoka hapa tulipo katika viunga vyetu hivi nikakimbia moja kwa moja mpaka Mwanza, Dar es Salaam, inachukua muda. Lakini Mwenyezi Mungu ametupatia mbinu kwa njia ya teknolojia. Kama hivi ambavyo tunaendelea, wewe ulipo unaweza kushiriki nasi kwa njia hii ya haraka na kwa wakati ule ule. Hivi ndivyo ambavyo tunawekwa sasa kusaidia kwa kutumia vyombo vyetu vya uinjilishaji, Radio Maria Tanzania na washirika wake. Radio Maria inatuwezesha sasa kutimiza hiyo azma ambayo Mama Maria ameianza katika maamkio. Anakwenda kupeleka habari njema, anakwenda kumpeleka Kristu katika familia ya Zakaria na Elizabeti. Hivyo hivyo tunaposikia hiyo kauli mbiu ya Radio Maria, sauti ya Kristu nyumbani mwako, Tibanga, maandiko matakatifu yanatukumbusha Paulo akiwa huko katika kuhubiri habari njema, anakwenda katika familia kadha wa kadha.
Naam.
Matendo ya Mitume anatuambia amekwenda katika mji ambako anakutana na Lydia na familia yake. Lydia naye anatolea yale aliyokuwa nayo kusaidia kupeleka habari njema.
Ndio.
Familia ya Akila na Priscilla walikuwa watengenezaji wa mahema, na Paulo akajikuta naye ni mtengenezaji wa mahema. Kwa hiyo familia hii ikamsaidia kupeleka habari njema. Tukumbuke pia kadiri ya Matendo ya Mitume sura ya 10, huyo Kornelio katika usiku ule katika nyumba yake familia, sauti ilisikika na hivyo yeye akaweza kuongoka na familia yake. Hivyo mpendwa, kwa mantiki hii na sisi tunaalikwa kuitikia mwaliko wa kusafiri pamoja na Mama Maria katika mbio zake hizi za kimisionari anapokwenda kufanya maamkio. Safari ya Mama Maria inaleta mabadiliko katika nyumba ya Zakaria. Kwanza, kitoto kichanga kiiruka katika tumbo la Elizabeti. Tunasoma Injili ya Luka sura ya kwanza aya 41a. Elizabeti pia Katika hali hiyo alijazwa na Mungu Roho Mtakatifu. Luka sura ya kwanza aya 41b. Alipojazwa hayo makuu, ananena, anatamka, imenitokeaje mama wa Bwana wangu hata anijilie? Hivyo mpendwa, tunatangaza makuu ya Mungu katika kushiriki sikukuu hii ya maamkio ya Mama Maria. Maisha yetu basi yalete mabadiliko chanya, yawaguse wengine, wapate furaha, wapate kumtambua Kristo kama vile Elizabeth alivyokiri, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie. Tuking'amua Elizabeti alikuwa ni mtu mzima, alishapita umri wa kuzaa. Kadiri ya biolojia ya kawaida, tangu miaka 45 kwenda miaka hiyo 50 ni 55, basi kwa hali ya kawaida wakina mama wanapita umri wa kujifungua. Kwa hiyo Elizabeth alikuwa ni mtu mzima, lakini katika hali hiyo ya utu uzima bado anakiri Mama Maria yeye ni mama wa Bwana. Hivyo katika maamkio haya, katika safari hii ya Bikira Maria kwenda kumtembea Elizabeti, tunaona njia ya Mwenyezi Mungu kufunua mpango wake kwa watu kwa muda na wakati. Maria alishangaa, ndugu yangu, jamaa yangu, mbona habari hizi sina? Mimba yake ilifichika ili muda na wakati unapofika iweze kudhihirika. Hata sisi katika muda huu wa kipindi cha mwezi wa tano tunaomalizia sasa, Mwenyezi Mungu anatupa nafasi nyingine tena ya kuona huo mkono wake wa nguvu ukitenda kazi. Patrick, kuna swala tuligusie pia katika hali ya kueleza hii safari ya mama yetu Bikira Maria kwenda kumwamkia Elizabeti na Mariathon.
Naam baba. Ndio.
Msikilizaji na mtazamaji, mara kadhaa umesikia tunazungumza habari za Mariathon. Ni mbio ambazo tunazikimbia katika hali hiyo ya kiimani. Bikira Maria, kadiri ya maandiko matakatifu, aliondoka kwa haraka siku hizo, akaenda hata nchi ya milima milima mpaka mji mmoja wa Yudea. Huko akaingia katika nyumba ya Zakaria akamwamkia Elizabeti. Tunasoma Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 39. Mtazamaji wa kipindi chetu hiki, Marathon hivyo ni mbio tunazozifanya kila mwaka katika mwezi wa tano, mwezi wa Mama Bikira Maria. Tunakimbia kwa lengo la kuiwezesha Radio Maria ili kutimiza lile lengo na wajibu ambao Kristo Bwana anatupatia, yaani wa kwenda kutangaza Injili. Hivyo kwa ukarimu wetu wa hali na mali tunaisaidia radio kubaki hewani. Kwa njia hiyo familia nyingi na nyumba za Kikristo hata zisizo za Kikristo zinapata kusikia hiyo sauti inayoleta faraja, sauti inayoleta tumaini jipya kwa wagonjwa, wazee wetu, hata wale walio katika hali njema, inawaimarisha katika maisha haya. Hivi kwa njia tunaona kwamba Maria anapokwenda kumsalimia Elizabeti, anakwenda kushirikisha hazina aliyonayo. Tumesema ni mara tu baada ya yeye kupata habari njema, kadiri ya Luka Mwinjili sura ya kwanza aya 38 alisema, ndimi mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Hivyo Maria anapeleka hazina sasa, anapeleka tunu nzuri aliyonayo. Huyu si mwingine ni Kristo Bwana aliye katika tumbo lake la uzazi. Hivyo anapokwenda kwa familia ya Zakaria na Elizabeti katika maamkio haya, tunaambiwa yeye anapeleka ile tunu iliyo bora. Tunapoalikwa na sisi kushiriki mbio hizi, tunaalikwa kutumia hazina zetu, kutumia yale tuliyo nayo. Tuking'amua katika utajiri huu, tunapeleka Injili kwa wengine.
Mema haya ya kiroho tunawashirikisha watu pia, ili baada ya maisha haya basi tuweze kuonja ile heri ya umilele. Ni nguvu hii tunayotakiwa kuitoa kila mmoja wetu ili kufikia lengo la kumpeleka Kristo kwa watu. Mwaka huu Mariathon pia tulikwisha anza mbio patu, na kauli mbiu unaikumbuka,
Naam. Sala ya shinda hofu.
Mariathon 2022, sala ya shinda hofu.
Sala ya shinda hofu.
Katika maamkio yetu Bikira Maria, Bikira Maria ameshinda hofu kadha wa kadha. Unajua ni zipi hizi? Ngoja nikueleze. Mpendwa, tumeambiwa kadiri ya maandiko matakatifu, Mama Maria amekwenda kutoka katika ule mji wa Galilaya, maandiko matakatifu yanataja Nazareti, akaenda katika nchi ya milima milima huko katika Yudea. Kadiri ya mazingira wanatuambia kutoka pale alipokuwa mama yetu Bikira Maria kwenda mpaka huo mji wa milima milima katika Yudea, ambao jiografia inautaja kwamba ni Ein Kerem, ni kilomita takriban 145, wanasema maili karibia 91 hivi. Hizi hakuwa na bodaboda, ametembea kwa mguu. Hakuwa na gari, amekimbia kwa mguu. Ameshinda hofu ya kimazingira. Hata sisi tunasema sala ya shinda hofu. Mama Maria ameshinda hofu ya kimazingira. Kumbuka Mama Maria anapopata habari hizi bado ni binti mdogo mdogo kabisa, miaka hiyo 10, 12. Katika hali hii hakuogopa kwamba safari ya kilomita 145 tena katika nchi ya milima milima itakuwaje. Amejikabidhi katika uwepo wa Mungu, anakwenda kwa lengo la kufikisha habari njema. Hivyo tunapo tafakari maamkio haya mama yetu Bikira Maria na kuhusianisha na kile ambacho tunaendelea nacho katika kuwezesha umisionari, tunaona hata sisi tuna wajibu wa kwenda kugusa hayo maisha ya wengine bila uoga. Tunasema sala ya shinda hofu. Maria amekuwa kwanza kushinda hofu.
Na bila shaka wakati anatoka safari yake ya zaidi ya kilomita 140 kwenda katika mji wa Yudea, bila shaka, bila wasiwasi na bila woga, alikuwa njiani akisali.
Mama yetu Bikira Maria yamkini tangu hapo sema, ndimi mtumishi wa Bwana, iwe kwangu kama ulivyonena, ni ishara ya kujikabidhi katika uwepo wa Mungu.
Naam, ulivyonena. Naam.
Na anapokwenda kwa haraka, maandiko matakatifu anasema basi binti huyu mdogo katika unyenyekevu huo hakuogopa mazingira. Lakini pia tumesema hii ni nchi ya milima milima.
Ndio.
Hakika njia saizi tunaona tuna lami, barabara, flyovers unapita juu na chini.
Ndio.
Kipindi hicho barabara ndio hivyo, mashimo, mabonde, mawe hapa na pale, lakini mama huyu alikwenda katika haraka hiyo, anakwenda kupeleka hiyo tunaita habari njema, Kristo Bwana aliye ndani mwake.
Mabonde mabonde.
Lakini pia tunaona Maria anapokwenda kutimiza azma hii, anasukumwa na neno la Mungu. Waraka wa Mtume Paulo tunaposoma na sisi kutoka waraka wa Warumi sura hiyo ya 8 aya 35, anasema hakuna naweza kutenga na upendo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo adha za njiani, safari kuwa ndefu, hakukumfanya mama yetu Bikira Maria ashindwe kwenda kupeleka habari njema. Hivyo kwa mfano huu Mama Maria anatualika mimi na wewe twende sasa katika safari hii ya kimisionari kupeleka habari njema, kusaidia utume wa Radio Maria Tanzania. Kwamba alipata mimba akiwa binti mdogo hivyo, tena pasipo mume, kumletea hofu,
Ndio.
hofu kubwa. Ndio maana alioji itakuwaje, akikumbuka katika tamaduni zake Yule anayegundulika ni mjamzito anapigwa mawe mpaka kufa. Kwa Maria aliingiwa na hofu kubwa kwamba hii itakuwaje, lakini alikubali kupokea kwa sababu tumaini lake li katika Mungu. Akashinda hofu hiyo ya kwamba hata kama jamii itaona hivyo, mimi nimeweka tumaini langu kwa Mungu. Akashinda hofu. Hata sisi tunaalikwa kwamba Mariathon 2022 sala yashinda hofu.
Hofu.
Tushinde hofu za kimazingira, tushinde hofu hata za mwetu ndani kwenyewe, ili kwa pamoja tuweze kukimbia kuwezesha Radio Maria iweze kusonga mbele, kukua. Na Patrick, utakumbuka tumealikwa kwamba katika mbio hizi tunakimbia kwa lengo lipi?
Ndio.
Kwenda kuwagusa watu wa Tanga, kuyagusa maisha ya watu wa Tunduru. Tunapokimbia mbio hizi tunakwenda kuwagusa watu wa Kayanga, wasikie habari njema. Lakini bado ziko sehemu nyingine nyingi ambazo tunaalikwa tena kuuisha na kuimarisha usikivu. Sala ya shinda hofu. Maria alijihimu kutembea huo mbali, tumesema takriban kilomita 145 kutoka Nazareti mpaka Yudea, katika huo mji wa En Karem, ambapo alipeleka furaha. Mtazamaji, najaribu kuvaa viatu vya Mama Bikira Maria katika udogo wake huu, na mtafakari Mama Maria anapokwenda kumhudumia nduguye Elizabeth, unafikiri alibeba nini? Katika hali ya kawaida na ukarimu wa Kiafrika, kama alivyokuwa mazingira ya Kiyahudi na mazingira yetu ni vile vile, ukarimu unakwenda kumhudumia yeye anayekaribia kujifungua.
Naam.
Yamkini Mama Maria alikuwa na kikapu ambacho kimejaa nini? Amejaza upendo. Upendo unamsukuma kupeleka yamkini na mwana Mama Maria anajitwisha kapu, ili kapu linapeleka upendo, anampeleka Kristo. Hivyo na wewe mpendwa, ebu katika mbio hizi tukimbie Mama Bikira Maria aliyebeba hilo kapu. Unakwenda kumtembelea anayekaribia kujifungua, yamkini wanapeleka sukari, wanapeleka vinepi na vinguo vidogo vidogo.
Naam.
Mama Maria anapobeba kwenda katika maamkio hakwenda mikono mitupu. Ndio maana hata sisi tunaalikwa kubeba pamoja naye kwa njia tunapitia bahasha, beba pamoja na Mama Bikira Maria 100 200, twende tuungane na Mama Bikira Maria kupeleka ile furaha ya Injili katika familia za watu.
Njia ya bahasha. Naam.
Wengine wana money box, vibubu, vyote hivi tusaidie kwenda katika hali hiyo ya ukarimu, kwenda kuyahudumu maisha ya watu. Maria alisukumwa na jambo jingine, upendo. Mpendwa, sala ya shinda hofu. Upendo una tabia ya yule anayependwa anataka afananishwa na anayependwa. Mfano Kristo Bwana alivyotupenda, amekubali kufanana na sisi kwa sababu ya upendo. Hivyo wewe ambaye unapata furaha kwa kusikiliza vipindi vya Radio Maria Tanzania, unayepata furaha kwa tafakari mbalimbali za mababa askofu, vipindi vya kijamii, basi hiyo furaha unayoionja tutake na wengine waweze kuionja. Ndio maana Mama Maria anapobeba ukarimu huo kwenda kutembea kwa Elizabeti, na sisi pia tunaalikwa tuungane naye, tubebe hayo yaliyo ya kutusaidia ili kweli tumpeleke Kristo kwa watu. Sauti ya Kikristo nyumbani mwako.
Nyumbani mwako.
Mpendwa, hata mimi na wewe tunayo mengi ya kubeba. Basi ukarimu kwanza utusukume kutolea yale tulionayo ili furaha iweze kuingia katika familia ya watu wengi zaidi. La mwisho, Patrick, Maria alikwenda kwa haraka. Maandiko matakatifu yanasema Maria hakupoteza muda, alikwenda kwa haraka.
Na tafakari maeneo hayo ya maandiko matakatifu yanarudisha katika maneno pia ya Mtakatifu Gaspar de Buffalo. Huyu katika kutafakari alisema, mambo tufanye mengi tena kwa uzuri, lakini tuyafanye kwa haraka, kwa sababu yaliyo mbele yetu hatuyajui.
Hatuyajui.
Hivyo mpendwa, tusichelewe, twende kwa haraka, mbio ndio hizi. Na tunapozungumzia tarehe 31 ya mwezi wa tano, ni takribani mwezi umeisha tangu tuanze kampeni yetu.
Ndio.
Katika mwezi huu na sisi bado tunaalikwa, uharaka huo utusukume kupeleka habari njema kwa wengine. Watu wa Tanga wanasubiri, watu wa Kayanga, watu wa Tunduru na sehemu nyingine nyingi ambazo bado sauti inatakiwa kusikika. Hivyo mpendwa, kwa umakini huo huo turahisishe kwa uharaka yale tulionayo tuyatolee. Maandiko matakatifu anasema wokovu ni sasa.
Ni sasa.
Wokovu ni sasa. Kama ni sasa, katika haraka hiyo, na mwingine angeweza kupata wokovu sasa kwa faraja yako kupitia Radio Maria Tanzania na washirika wake. Hivyo haraka hiyo basi tuione katika kurudisha haraka bahasha tulizokabidhiwa. Wengine tumeahidi ni kutolea michango binafsi, basi kwa haraka tukamilishe ili kwa pamoja sauti iweze kuwafikia wengi. Na mwisho Patrick, tunapotafakari katika siku ya maamkio, tunaona Elizabeti anasukuma na Mungu Roho Mtakatifu, na kwa njia hiyo anatupa tumaini jipya anaposema, heri yeye aliyesadiki, maana yatatimizwa aliyeambiwa na Bwana.
Naam.
Tunasoma Luka Mwinjili sura ya kwanza 45.
Naam.
Sara yashinda hofu. Elizabeti anasema heri aliyesadiki, kwa maana yatatimiza yote aliyeambiwa na Bwana. Ameshinda hofu ya ndani. Na sisi tujikabidhi kwa Mungu katika mbio zetu hizi, tuking'amua katika kukimbia, yawezekana tukawa na kiu, yawezekana tukawa kuna kuchoka, lakini maadamu hauko peke yako, tuko wengi. Pale unapochoka, basi mimi natoka nyuma, tunasaidizana. Katika maana hiyo ndivyo ambavyo tunashiriki katika siku hii ya maamkio, na mama yetu Bikira Maria anaendelea kuwa chachu na nguvu. Katika sehemu hii ya maamkio, tafakari swali moja la huyu mama yetu Bikira Maria ambaye sasa tayari amekwisha mpokea Kristo Bwana, ni sanduku la agano. Sanduku la agano, sanduku la hazina, hazina njema, Mungu mwenyewe anakwenda yeye ambaye ni sanduku la agano.
La agano.
Amekubali kupokea agano la Mungu kati ya watu, kumpokea Kristo mwenyewe. Hivyo mama yetu Bikira Maria anatukumbusha kama vile wana wazee walivyolipokea sanduku la hazina, sanduku la agano, wakapata heri, wakapata furaha, hata mimi na wewe tumpokee mama yetu Bikira Maria ambaye hayuko peke yake, yuko na Kristo Bwana, Mungu kweli, nafsi ya pia Utatu Mtakatifu, ili aweze sala zetu kuzipa majibu yale ambayo tunayatamani, tunayoyahitaji. Atukirimie haya ili baada ya yote basi kweli kama Daudi tucheze mbele ya sanduku hili. Daudi alicheza mpaka nguo zikadondoka pate. Yeye ni mfalme. Watu wakasema mfalme ameweuka, akasema nafahamu uzuri ulio katika sanduku hili la hazina. Kwa hiyo tunapokimbia na mama yetu Bikira Maria kama Daudi, tunajua uzuri ambao mama yetu anaubeba. Tunapokimbia mbio za kimisionari pamoja na Mama Maria, hakika tunachota ile nguvu ambayo anaibeba mwenyewe, yaani Kristo Bwana. Hivyo maamkia mama yetu Bikira Maria, sikukuu hii ituuishe tena na sisi tuweze kukimbia kutamani kuyagusa maisha ya wengi. Kwa njia hiyo, tunapowezesha Radio Maria Tanzania na washirika wake, tunafika hatua ya Kuingia katika nyumba mbalimbali ambazo kama vile ambavyo Maria ameingia katika familia ya Zakaria na Elizabeth wakapata furaha. Sauti hii ya Kikristo, Radio Maria, ilete faraja katika familia hizi, iwaguse wengi. Haya ndiyo maamkio ambayo tunaadhimisha, na kwa njia hii tukubali Mwenyezi Mungu aendelee kututumia ili faraja, matumaini mapya yazaliwe katika familia za watu.
Shukrani sana Padre Deodatus Katunzi kwa tafakari hii juu ya maamkio ya mama yetu Bikira Maria. Sote kwa pamoja, mtazamaji, tushiriki, tuungane na mama yetu Bikira Maria kukimbia mbio hizi kwa haraka kupeleka habari njema kwa wenzetu wanaohitaji kufikiwa na hii habari njema ya kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo kupitia njia ya redio. Pengine Baba Katunzi, tunapotamatisha, zipo njia mbalimbali umetugusia katika mafundisho haya. Kwa kifupi tu tutamatishe namna ya ushiriki wetu kwa njia mbalimbali ikiwemo bahasha na simu ya mkononi.
Asante sana mtangazaji wetu. Hakika mpendwa, kama ambavyo tumeeleza, maamkio ya mama yetu Bikira Maria tunayatafakari katika hali ya imani zaidi.
Naam.
Tunaposema sala shida hofu, tunazama katika kauli mbiu hiyo na kuona mama yetu Bikira Maria katika mifano ambayo tumetolea, na mtazama akibeba vitu kadha wa kadha. Anakwenda kumhudumia nani?
Elizabeth.
Elizabeth ambaye ni mjamzito, na maandiko matakatifu yanasema Maria amekaa huko takriban miezi mitatu, na miezi mitatu inatoa ni utimilifu. Tatu inasimama baada ni namba kamili. Kwa hiyo ametoa huduma bila kujisaza, bila kujibakiza. Hivyo kwa njia ya namna ya kushiriki, tayari tumesema wale wenye bahasha zetu za Mariathon 2022 zinakuja kwetu na tayari wengine mnazo, basi hizo zinatusaidia kukimbia mbio za kimisionari. Lakini pia uwanja wetu wa kila siku unaitwa 100 100 200, mwenye 100 mwenye 200, yani ndio maana yake.
200.
Hauko peke yako Tibanga, wewe una 100, mwingine ana 200, tunaunganisha kwa pamoja, tunakimbia na mama yetu Bikira Maria.
Maria.
Lakini pia katika maeneo mbalimbali kuna zile money box. Ukipita mahali fulani katika vigango vyetu, makanisa, hata naona kuna sehemu fulani kuna sehemu za huduma za kijamii kama benki, naona kuna sehemu fulani ipo, basi tolea ili ushiriki kwa njia hiyo mbio hizi za kimisionari. Lakini inawezekana hata mmoja akasema nitashiriki kwa njia ya michango binafsi, basi tunakukaribisha. Lakini hata wale ambao tunapoitisha harambee mbalimbali wanaweza kushiriki na wenyewe kwa lengo lile lile, ni kukimbia kwa pamoja, tena kwa haraka, ili sauti hii iweze kuwafikia wengi na hatimaye tuweze kweli kufikia azma ya Kristo anayotuambia Mathayo Mwinjili sura ya 28 hiyo aya 19. Basi anasema mamlaka yote amepewa, lakini anatutuma, enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi Tutafanyaje hili?
Wangu.
Kwa kupitia Radio Maria Tanzania na washirika wake, kuiwezesha iweze mafundisho yasikike na watu weze kupata wokovu.
Shukrani sana Padre Deodatus Katunzi kwa mafundisho yako, na asante mtazamaji kwa muda wako kutufuatilia katika tafakari hii fupi juu ya sikukuu ya maamkio ya mama yetu Bikira Maria, ambapo mama yetu Bikira Maria anamtembelea ndugu yake Elizabeth. Sote kwa pamoja tushiriki kupeleka habari njema kwa kuchangia na kuwezesha utume wa Radio Maria Tanzania kwa njia mbalimbali, njia ya bahasha, njia ya simu yako ya mkononi, kupitia benki, pamoja na vile vibubu vidogo ama vikubwa, tunaweza tukasema money box pia zilizopo katika parokia na vigango vyetu. Kwa niaba yake Padri Deodatus Katunzi Kagashe ambaye ametuletea tafakari hii fupi, mimi ni Patrick Pasco Tibanga. Karibu sasa baba, tutamatishe kipindi hiki kwa baraka.
Asante mtangazaji wetu, tumalizie sehemu hii tukimshukuru Mungu na tujikabidhi katika sala hiyo hiyo tunaposema tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante Baba, na uwe na utume mwema.
Nawe pia nikutakie siku njema ya maamkio ya mama yetu Bikira Maria.
Amina.